Wakenya watatu wenye asili ya Kiarabu wameshtakiwa katika mahakama ya Kiambu kwa kutekeleza wizi katika barabara pembeni ya kaskazini mwa mji wa Kiambu.
Hassan Ajip, Nabil Taj Suleiman Nanji na Khidsia Titi Abdalla wanadaiwa kuwalenga wafanyabiashara wanaotumia barabara hiyo.
Wakiwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Kiambu Stella Atambo, washukiwa Hassan Ajip, Nabil Taj Suleiman Nanji na Khidsia Titi Abdalla walikanusha mashtaka ya kumpora Stephen Kinyua shilingi 14,000 mnamo tarehe 27 mwezi uliopita katika barabara ya kaskazini mwa pembeni karibu na mji wa Kiambu.
Unless there are compelling reasons.
Watatu hao pia wanadaiwa kumnyang'anya Faith Macharia shilingi 16,500. Inadaiwa washukiwa hutumia dawa za kupoteza fahamu dhidi ya watu wanaowalenga. Upande wa mashtaka umetaka washukiwa wazuiliwe kwa muda zaidi ili kukamilisha uchunguzi kwa madai kuwa washukiwa wanamiliki bastola na pia kupata video za CCTV kutoka maeneo ya uhalifu. Lakini wakili wa washukiwa Haron Ndumbi alipinga ombi la upande wa mashtaka kuwazuia zaidi kwa kukosa ushahidi wa kutosha. Pia amemtaka mshukiwa Khidsia Titi kuachiliwa kwa kuwa ni mama watoto watatu akiwemo wa miezi 4.
13th of June.
Hata hivyo, hakimu Stella Atambo alisema kuwa upande wa mashtaka na afisa uchunguzi hawakuwa na sababu ya kutosha kuendelea kuwazuilia washukiwa zaidi. Aliamuru washukiwa Hassan Ajip na Taj Suleiman waachiliwe kwa dhamana ya shilingi 500,000 na Khidsia Titi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 taslimu. Kesi itatajwa tena tarehe 13 mwezi ujao na kusikizwa tarehe 31 Julai. Jane Ngoiri, NTV.